Mwanamitindo na mwimbaji wa muziki nchini Hamisa Mobetto Jumamosi ya wiki hii atakuwa moja kati ya majaji katika onyesho la mavazi liitwalo Bianca Fashion Hub jijini Kigali nchini Rwanda. Mrembo huyo ambaye ni mama wa watoto wawili ambao ni wa kiume na wa kike tayari wamewasili nchini Rwanda na kupata mapokezi mazuri baada ya kutua nchini humo. Aidha, Hamisa Mobetto akiwa airport kuzungumza na waandishi wa habari wa Rwanda hakupenda kuzungumzia kuhusu mambo ya kifamilia yake, hasa swala la watoto wake, ukizingatia ni hivi juzi tu ilitokea sitofahamu kwenye siku ya kuzaliwa au siku ya kumbukumbu ya mwanaye wa kiume Daniel, ambapo kulikuwa na maneno mengi mitandaoni kufuatia siku hiyo adhimu ya mwanaye kuonekana kutopendezwa na upande wa baba wa watoto. Ikumbukwe tu kwamba Diamond na Hamisa Mobetto ameshajipatia mtoto mmoja kutoka kwa Hamisa, na hii yote kuhusiana na baba mtoto ni Diamond Platnumz, kwa sababu hapo awali Diamond Platnumz alikuwa ameenda kwenye show au kwenye shughuli ya mwanaye kule nchini South Africa kwa Tiffah, na alifanyia pati kubwa sana na ikiwepo familia kubwa sana iliweza kwenda kule South Africa kwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tiffah. Sasa leo hii Hamisa Mobetto hajapendezewa sana na mtoto pia
For the Bianca Fashion Hub, and then I'm just here to have a good time. Yeah. I cannot really get much into that. Yeah, I don't really want to talk about my family and kids and stuff with that. Yeah. Looking forward, I'm very excited. I love the fact that this country has beautiful women.
Ikintu bategereza ni uko aje nk'umu official judge wa red carpet nk'uko mubizi.
Kwa sababu naye pia ilikuwa siku yake ya kuzaliwa hivi karibuni, na hatimaye baba mtu hakwenda wala familia pia haikwenda, kwamba kama kuna kiubaguzi fulani hivi. Nikujuze kwamba hii ni Ayoma Media, tunakuletea stori zote ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya tu ni kucomment, kushare katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Chao.